Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia, kwa niaba ya Alqaim Community Organization, kama chairman wa Alqaim Community Organization, kuna sehemu tulikwenda kuwatembelea, iko sehemu za Nguuni katika mtaa unaoitwa Ugatuzi. Waislamu wenzetu wale hawana msikiti, kuna dharura ya kujengwa msikiti pale. Kwa hivyo tukaenda na fundi mpaka pale, tukauliza gharama ya kujenga msikiti 1,550,000. Ukichajiwa pesa kama hiyo, waiona pesa nyingi sana, lakini tukapata Waislamu 1,500, kila mtu akatoa shilingi elfu elfu, tufikisha target kama hiyo. Mimi nikianza, Al-Ahl Karim baraza akianza, zikatukuliwa, twaweza kufikisha, na ni ajira kubwa. Hata tukaondoka duniani, ile sadakatul jaria bado yatufikia sisi. Kwa hivyo tujitahidini tuweze kufikisha target kama hii, tujenge msikiti kule inshallah. Kama una la kuongezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi katika la kuongezea ni kwamba yale maeneo kiukweli, ile mandhari ambayo kwa pale hayana msikiti, yale mazingira yale ya karibu pale hakuna msikiti karibu kabisa pale, wala hakuna madrasa. Kwa hivyo ndugu yangu, kama utakuwa labda una uwezo pengine kutuletea kama simiti, una uwezo kutuletea mawe, una uwezo kutuletea michanga, basi alhamdulillah tutakipokea. Na kama pia kuna mtu ambaye atajitokeza kusimamia ule msikiti pale autengeneze mwanzo mpaka mwisho, basi wewe jitokeze, njoo tutakupeleka mpaka pale site. Kwa hiyo machache, nafikiri hakuna ziada.
Mpaka sasa sisi pesa tuliopokea ni 21,000 na kuna mama mmoja amejitolea mawe na tuna simiti kuna 11, simiti 11.
Mawe 11. Na mama amejitolea mawe na nini?
Mawe, kuna na michanga, kuna na kokoto.
Na kokoto. Mama mmoja kutoka sehemu za Mtwapa amejitolea mawe na kokoto. Sasa tukipata na mwingine tena toe tena kama ni hivyo mawe na kokoto, mwingine atoe mchanga, mwingine alete vyuma, simiti,
Haba na haba hujaza kibaba Na huko si jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kabisa.
Maanake pale tumeona wanadhiki sana, madrasa yenyewe ya kimabamba, watu waswali kwa zamu, watoke hawa waingie swali hivi. Kwa hivyo tujitahidini inshallah taala, tutawekea contact zetu inshallah, kila mtu achipini inshallah. Wabillahi tawfik.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.